Shalom, shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoenda kuanza mwaka 2023, kuna mambo machache ambayo ninahitaji nikueleze uyajue na uyafahamu unapoenda kuanza mwaka. Kuna vitu vitano vichache ambavyo unatakiwa usiruhusu vitawale maisha yako kwa mwaka 2023. Usiruhusu kabisa vitawale maisha yako, maana utashindwa kufikia malengo ama pale ulipokusudia kufika. Na kitu cha kwanza ambacho hutaki kukipa nafasi sana kwenye maisha yako, wala hutaki kuruhusu kitawale maisha yako kwa mwaka huu, ni wakati wako uliopita, hususan mwaka uliopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka uliopita usiruhusu utawale wakati ulioko nao kwa sasa, kwa sababu kumbukumbu za nyuma zinaumiza sana, hususan ukifikiria ulivyofeli, ulivyoanguka, ulivyoanza biashara ikafa, ama chochote ulichokianzisha wakati uliopita alafu kikashindwa kufanikiwa. Ukiruhusu kitawale maisha yako, kinaweza kikawa kikwazo kwenye maisha yako na hata kwenye malengo yako ya mwaka 2023. Lakini kitu kingine cha pili, ni kuruhusu maoni au mawazo ya watu kwenye maisha yako. Ukiruhusu maoni au mawazo ya watu kwenye maisha yako, usiruhusu sana hivi vitu vitawale maisha yako ama vitawale hisia zako, maana binadamu siku zote ukifanya vizuri wanaweza wakakusema, na ukifanya vibaya watakusema pia. Kwa hiyo unatakiwa ujue ni nini unachotaka na unapaswa kufanya nini. Unatakiwa ujue ni nini unachokitaka, kwa sababu mtu mwingine hawezi kuelewa kwa habari ya maisha yako. Wengine hata ukimsimulia hawezi kuelewa kwa habari ya maisha yako, na ujue kabisa kwamba unatengeneza maisha yako, na hakuna binadamu ambaye ana huruma na mwenzie. Kila mtu yuko kwa ajili ya kutetea, kwa ajili ya kupigania na kwa ajili ya kulilia nafsi yake. Kwa hiyo usiruhusu sana maoni, mawazo ya watu kwenye maisha yako, kwa sababu maisha yako unayajenga kwa ajili yako mwenyewe. Amen. Lakini kitu cha tatu ni imani zenye mipaka. Usiruhusu hizo imani zenye mipaka zitawale maisha yako, maana utashindwa kufikia malengo uliyoko nayo, utashindwa kufikia kile unachokitamani, utashindwa kufikia hatima ya maisha yako, kwa sababu imani yako ina mipaka. Na kama kuna shida iliyokusumbua mwaka uliopita, imani yako inakutuma kwamba pamoja na kwamba mwaka umebadilika, inakutuma kwamba imebadilika namba tu, lakini maisha yako yatabaki kuwa yale yale. Achana na imani ambazo hazina mantiki, hazina faida kwenye maisha yako, ambazo hazitaleta chochote. Cha msingi, weka imani zenye msimamo na msingi imara kwenye maisha yako. Acha imani za mipaka, acha imani zinazokuambia kwamba ugonjwa huu hauwezi kupona, acha imani zinazokuambia kwamba ukifanya utafeli, au utafanikiwa, au utafanikiwa, au utafanikiwa. Ndio tunalinganisha na kile cha mwanzo kinakwambia kabisa kwamba wakati uliopita, inakwambia mbona jana ulifeli, mbona juzi ulifeli. Achana na hizo imani, kwa sababu hizo imani hazina mantiki wala hazina faida yoyote kwenye maisha yako. Lakini kitu kingine ni mahusiano yako. Zingatia sana watu ambao uko nao kwenye mahusiano yako, iwe ni marafiki, ndugu, hata familia. Angalia uhusiano wenu. Kuna marafiki wengine ambao sio wa kuwa nao, sio wa kushirikiana nao, ni wa kuachana nao. Marafiki ambao hawana faida, marafiki ambao wanakushauri vitu ambavyo havina maana yoyote, marafiki ambao wanaokushauri vitu ambavyo ni vya uovu, kutenda dhambi. Yeye akija kwako hana cha maana zaidi ya kushirikisha habari chafu ambazo zinaondoa hata uhusiano wako na Mungu. Kwa hiyo zingatia ni nani ambaye uko naye kwenye mahusiano, lakini angalia pia ana faida gani pamoja na kwamba uko naye kwenye hayo mahusiano. Zingatia sana hivyo vitu. Na kitu kingine cha mwisho ni pesa. Haijalishi una pesa ama una, haijalishi unazo pesa ama una, lakini wewe ndio unayejua unachokitamani kwenye maisha yako. Ukizingatia hivi vitu vitano nimekwambia, usiruhusu vitawale sana maisha yako, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba nikipata pesa ndo nitakuwa bora zaidi, lakini tambua kabisa kwamba kuna watu wana pesa na bado sio bora. Kwa hiyo endelea kumtukuza Mungu kwa ulicho nacho. Ukipata shukuru, tafuta kitu ambacho utamshukuru Mungu. Umeanza mwaka mwingine, usiwe mtu wa lawama, usiwe mtu wa manunguniko, usiwe mtu wa kulaumu wengine. Mshukuru Mungu kwa uzima ulioko nao. Mshukuru Mungu. Najua unapata nguvu ya kulaumu, unapata nguvu ya kulalamika, unapata nguvu ya lawama kwa sababu ni mzima, una afya. Laiti kama ungelikuwa ni mgonjwa hospitalini, laiti kama ungelikuwa unaumwa huko hospitalini umetundikiwa mipira ya oxygen, usingepata hiyo nguvu ya kulaumu wengine, wala usingepata hiyo nguvu ya kumlaumu Mungu. Zingatia hivi vitu vitano. Wewe ndio unayetakiwa kujua nini unachotakiwa kufanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiruhusu mawazo ya pesa yatawale sana akili zako, maana yatakuchanganya. Amina. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana.